Ukisikia ule usemi wa Kiswahili wa chokoza nyuki uone nguvu yake, ama chokoza nyuki uone madhara yake, ndo kitu ambacho nadhani kimejitokeza siku hii ya leo. Ni kama bado ule moto wa Julai umehamia tena Agasti, watu wanaendelea kukimbizana vibaya mno. Harmonize bana hapoi wala hataki kabisa kuonekana ananyanyaswa ama anaonekana anaonewa ama anaonekana anapotezwa. Ni kitu ambacho amekikanusha na amekikataa vibaya mno. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikakugusia ni juu ya place ambayo ameifanya leo Diamond Platnumz, na kwenye video zilizopita nimekuwekea hapo kwa uzuri na uwazi kabisa mambo mengi ambayo ameyazungumza, huku pia akiweka wazi namna ambavyo ana nafasi ya kuwaunganisha pamoja Watanzania, lakini pia ana nafasi ya kuitangaza Bongo Flava na Tanzania yetu kimataifa. Linapokuja swala la kimataifa, alijitapa kwamba yeye ni msanii ambaye alikuwa wa kwanza kufanya nyimbo za kimataifa, akifanya remix na kina Davido, huku akilalamika kwamba watu walikuwa wanamsema sana Tanzania kwa sababu walikuwa hawaelewi malengo yake ni nini. Lakini saizi watu wanalalamika kwamba moja kati ya kitu kinachowafanya washindwe wasanii wa Kitanzania na Afrika Mashariki kupenya zaidi katika soko la kimataifa ni kwa sababu ya lugha ambayo wanaitumia ambayo ni lugha ya Kiswahili, huku akisisitiza na kuweka wazi kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa sisi kama Watanzania kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kukuza zaidi mziki wetu kwa kuimba basi hata angalau Kiingereza kuliko yeye wanavyomsema na kumsema vibaya kwamba anapotarget soko la kimataifa basi watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani anakifikiria, kwa sababu yeye anaona mbali zaidi kulingana na ama kwa mujibu wa kauli yake yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho amekizungumza hicho kimekuja kumuibua tena Harmonize, huku akikanusha kwamba na yeye amesema yeye ndo msanii wa kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuimba wimbo wa Kiingereza hasa Tanzania ambao umepenya kimataifa zaidi. Hivyo Diamond Platnumz aache kupotosha umma na akasema watu waje na vigezo. Unajua ni kwa nini ameamua kuchafukwa vibaya hivyo Harmonize na hataki kabisa mjadala? Basi ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare hii video kama umeipenda. Kulike si jambo baya, lakini mwisho wa video hii unaruhusiwa kutoa maoni yako kwa uwazi kabisa na uhuru, hakuna yeyote anayekuzuia. Na baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili wakati mwingine usisubiri mtu akutumie link, utakuwa unapata video za uchambuzi, lakini pia uwazi kama huu kupitia Hatua TV, maana mziki wetu ndiyo maisha yetu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika mambo mengi sana Harmonize. Naomba nisome kama yalivyo, na safari hii ameandika zaidi Kiswahili, hivyo ni rahisi kwa watu wengi kuelewa. Ameandika hivi: naomba nikumbukwe kwa hili zaidi zaidi. Zamani ukitoa wimbo wa Kizungu nawe ni Mtanzania ilikuwa ni kichekesho. Nakumbuka akina Brothers kwamba akina Kaka, akina AY walivyoipambania au walivyolipambania hili swala, maana walijua kabisa ndiyo njia pekee tunayoweza kutoboa, ila walionekana si lolote si chochote. Walipata heshima tu kwa kuwa wameanza, ila sifa na shows zilibaki kwa waimbaji adhimu wa Kiswahili. Konde Boy Harmonize ndiyo Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kutunga wimbo wa Kiingereza English na ukaimbwa na kila mtu, kila shairi. Sihitaji maua, sitaki. Anasema tusongeni mbele, njia ndiyo hiyo, hatujachelewa bado, together we can. Anasema kama unabisha, bisha kwa hoja. Kwa hapa mwanzo, hapa mwisho ni kama amekuja kujitapa sasa kwamba yeye ndiyo msanii wa kwanza kuimba ama kutunga wimbo wa Kiingereza ambao umetoboa zaidi, lakini pia si kutoboa peke yake, bali pia umeenda kimataifa zaidi, unaimbwa na kila mmoja, na anasema yeye tayari ameshachonga njia, hivyo watu wasiogope, twende kwa sababu pamoja tunaweza. Akaendelea akasema hivi: unaweza ukashare video ya msanii wako yeyote pendwa kutoka Afrika Mashariki akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wake wa Kiingereza neno baada ya neno na kujishindia milioni 100 za Kitanzania. Hili shindano litaisha mwaka 2030. Take your time. Single Again Remix inatoka tarehe 18 mwezi wa 8, summertime. I still remember how they said it. I don't English.
Anasema I don't know English just to stop my dream. Lo, keep going, no one is you. No one is you in this life. It's about you and God. East African best English songwriter Konde Boy. Hapa mwisho amemaliza na kimombo zaidi akimaanisha kwamba ili shindano ambalo anasema unaweza ukiniletea clip ya msanii wako yeyote ambaye ametunga wimbo wa Kiingereza na watu wakaimba naye mwanzo mpaka mwisho neno kwa neno, utajishindia milioni 100 na nitakupa za Kitanzania. Na hili shindano litaisha mwaka 2030. Kwa hiyo chukua muda wala usifanye haraka. Single Again Remix itatoka tarehe 18 ya mwezi wa 8 kipindi cha kiangazi. Na bado nakumbuka namna ambavyo walisema kwamba sijui Kiingereza ili mradi tu wasimamishe ama waizime ndoto yangu. Endeleeni bwana, jamani, usiache kufanya unachokifanya kwa sababu hakuna mtu yoyote atakuwa wewe katika haya maisha. Ni wewe na Mungu wako. Mimi ndiye msanii wa, anasema msanii bora, mtunzi bora ama mwandishi bora wa wimbo wa Kiingereza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Konde Boy. Hiyo ilikuwa ni slide ya pili. Hakuishia hapo, baadaye watu wengi zaidi wakaja kumtagi Rayvanny, lakini akasema Konde wa Kiingereza versus Konde wa Kiswahili, yupi anakukosha zaidi? Hili swali linaweza kutusaidia kujua kwamba umeishia la ngapi. Tunaomba jibu lako tafadhali. Akaweka alama ya kucheka, ni kama kavurugwa kabisa leo. Sasa baada ya posti hiyo na nani, baadhi ya watu wengi kumtag Rayvanny kwenye Tetema, akasema Tetema is the one of the biggest song, kwamba ni moja ya nyimbo kubwa zaidi katika historia ya Tanzania na katika music industry. Narudia kama alivyosema, Tetema is one of the biggest song in the history of Tanzania, Tanzanian music industry. Congratulations Blood Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song. Blessed guy out there. Respect my name, tag me after the real Jongwe, kwa maana ya baada ya Sugu. Hapa anamaanisha kwamba Tetema ni moja kati ya nyimbo kubwa sana katika historia ya muziki, ama kizazi cha muziki na kiwanda cha muziki wa Bongo Tanzania. Hongera ndugu yangu ama damu yangu Chui Rayvanny, lakini bado ni wimbo wa Kiswahili. Acha tuzungumzie wimbo wa Kiingereza. Akaweka alama ya kucheka. Akasema tuzungumzie wimbo wa Kiingereza na Mungu akubariki kijana wangu, akimaanisha Rayvanny kule ulipo, na nipeni heshima yangu bwana, niwekeni jina langu hapo, mimi baada ya Sugu. Kwa maana baada ya Sugu heshima alionayo katika Bongo Flava, basi mtu mwingine anayefaa kupewa heshima hiyo ni yeye Harmonize. Ni tambo za Makonde, yani napokuambia Harmonize leo kavurugwa, kavurugwa kisawasawa, yani hataki kusikia wala kuambiwa lolote. Unaona maoni gani? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Kama nilivyokujulisha, Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukitaka maoni zaidi binafsi kwenye utambulisho pale juu, kwa maana ya biography, tuna namba zetu ambazo tumeziweka, unaweza ukachat nasi moja kwa moja direct and right away. Lakini katika mitandao mingine pia ni Hatua TV hivyo hivyo, na unaweza ukatucheki huko. Leo Harmonize kazungumza ya kwake, ni zamu yako kuleta mawazo yako. Hatua TV with you everywhere.